Ujambo mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu, karibu kufata taarifa ya habari ambayo tunaanza tukizungumzia kuhusu mawaziri saba wazaliwa wa jimbo la Kivu Kusini ambao wamehitajika kwa ajili ya kujitahidi ipasavyo ili jimbo la Kivu Kusini iwe ya faida ya kwanza katika serikali yake Sama Lukonde. Ni mwito wake Dani Bashiri katika mazungumzo na wapasha habari wa radio na television Ngoma ya Kivu. Huyo amefikiria kwamba inakuwa muda kwa ajili ya jimbo la Kivu Kusini ipate kujengwa na mambo ipate kuendelea mbele.
Tutaomba hawa ndugu wote ambao wameweza kuteuliwa wajiweke sasa pamoja, wasifikiri tena mambo yao ya vyama vya kisiasa, lakini wafikiri sasa maendeleo ya jimbo letu la Sud Kivu. Waangalie kama hizi ndio priorite za population yetu. Donc priorite ya kwanza ni mabarabara. Sisi hatutauliza mtu aseme umefanya nini katika ministere yako. Hapana, sisi tutaevaluate wote pamoja na kusema kama tumeona kama wametupatia mabarabara. Deuxième priorité yetu ni kuwaomba juu ya hii question ya insécurité. Watu wanawawa kiolela. Sud Kivu kama vile province dada yetu hapa Nord Kivu. Priorité ya tatu hapa ni hii gratuité ya enseignement. Sababu tunasikia kama mipango madecision fulani na kamatika na kuanzia kungazi za juu huko Kinshasa ama katika majimbo, lakini effectivité ya hiyo gratuité hatuisentir. Wazazi wanaendelea kuteseka hapa. Priorité ya ine hapa, heureusement encore une fois hiyo ministère tena ni ya mtoto hapa Sud Kivu, ni kazi. Watu wanateseka na chômage hapa. Hiyo ministère ya emploi ifanye kazi yayo na mtoto wa Sud Kivu apate kazi. Wa vijana wamemaliza masomo, hata wa baba hata wa mama, madada zetu wamemaliza masomo, lakini hakuna makazi. Au wakubwa wote wa prendre conscience na kusema kama hii ndiyo magumu ya raia yetu na lazima tuwatumikie.
Kunako bunge la jimbo la Kivu Kusini ni kwamba kikao ya hii tarehe 16 mwezi wa 8 2021 haikukuwa kama vile imekuwa ikipangwa. Chanzo ni kwamba wanabunge hawakuelewana kuhusu mambo ya kuzungumzia mahali pale. Kisha kuweko kwa wanabunge, imeonekana ya kwamba wengi wameomba ya kwamba mambo yasiyo yakiendeshwe kuona katika ofisi ya bunge wamekuwa wawili, ingawaji sheria imeomba watu watatu ambao wanabidi wawe kwa ajili ya kuendesha kikao kunako bunge jimboni Kivu Kusini. Kwa fursa hiyo, kisha hali ya mizozo ambayo imeripotiwa, wanabunge hao wamesema ya kwamba wataendesha kikao ni katika siku zijazo. Wanaoendesha mambo ya kitamaduni katika jimbo la Kivu Kusini wameomba msaada ya serikali kwa kazi ambao wamekuwa wakiendesha. Wamesema ni katika harakati za sikukuu ulimwenguni ya utamaduni ya mambo ya kitamaduni ambayo ni kila tarehe 15 ya mwezi wa 4. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tufahamishe ya kuwa kunako ngazi za juu wamekuwa wanabunge zaidi ya 130 ambao wameomba kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukosoa namna wameweka mawaziri Kongo ya Kidemokrasia. Wanabunge hao ambao wengi wametoka mnamo FCC wamesema katika kibarua walichoandikia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hao uendelea kusema ya kwamba mambo haingekuwa gisi ilivyo. Ameomba kwake rais wa Kongo ya Kidemokrasia kufikiri namna gani ya kuboresha vitu.
Sanamu zinazoonyesha historia mbalimbali ya kiasili jimboni Kivu ya Kusini na hata ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika pote zinakuwa zikiwekwa kunako barabara Patrice Emery Lumumba kifuani na Hotel Residence mjini Bukavu. Saidi Masudi Adolphe, mmoja kati ya wauzishaji wa sanamu hizo, anajulisha kwamba ni miaka 16 sasa tangu anaendesha harakati hizo za kuuzisha sanamu, ila anashangaa na anahuzunika sababu vita pamoja na wimbi la COVID-19 ndivyo vimeharibu soko ya kuuzisha sanamu. Saidi Masudi Adolphe anashangaa kuona pia serikali ya DRC haiwasindikizi kwa kuuzisha vitu vyao vilivyo, wanawaachia wenyewe.
L'État haitu accompagne. L'État kabisa haitujue. L'État haitujue. Tunapiganishaka tu sasa hapa tuko mu centre ville, ba autorité yote wanapitaka hapa. Mais maobjet d'art sa vile zibakie nje kujua mvule tupige haina valeur, inaonekana kama l'État Haitujue juu ilikuwa l'État na tuakompanya kaisha tupatia fasi na inatujengea mwingine ma province. L'État inasaidia ba artiste sana juu ma œuvre ipashe kuwa étalée nje tu hivi, mjua, mvula, mvumbi, kila kitu yote vile.
Sikukuu ulimwenguni ya sanamu inakuwa ikisaidia kuleta mahusiano bora baina wanaotengeneza sanamu hizo pamoja na mashirika mbalimbali, ila vilevile inachangia kwa maendeleo mnamo sekta ya kiasili.
Pakaleni karibuni watu wane ambao wamefariki katika mizozo ya udongo kati ya jamaa mbili. Kulingana na ndugu za mahali, hao wamepigana hadi wamoja kufariki.
Hiyo siku ya ine tariki 15 ya hiyo mwezi tunakuwa nao na mwaka tunakuwa nayo kwa masaa 1 za asubuhi, Bwana Leo Munguranyi, Jackson Munguranyi, Tulizane Munguranyi wamepata jeruhi kali kwa mipanga na mafimbo ndani ya mzozo ya shamba ambayo inatenganisha jamaa Mungurani na jamaa Nerambira, na hao watu tatu kwa muda huu wanalazwa kwenye hospitali kuu la Kale hapo Yusi. Ndio maana tumealika serikali kupitia jeshi na polisi watusaidie kwa kuleta kimya hapo, na pia raia wabaki kimya, watulizane na watafutishe wale watu wote ambao wamehusika na hiyo maafa ili washikwe na wapeleke kwenye vyombo vya sheria, na huko watahukumiwa kulingana na hiyo maafa yao ambao wamefanya.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mnafu na kwa na television Ngoma ya Kivu.